Sijui unajua kuna mmea ambao unafahamika kama parachichi.
Parachichi.
Lakini kuna sehemu ya nchi hii watu hawawezi kusema parachichi, wanasema parachichi.
Wanasema parashishi.
Halafu vile vile sehemu hiyo hiyo sehemu hiyo hiyo wameanza kupanda karakara na hawawezi kusema karakara, wanasema basi namna hii.
Na vile vile kabisa kuna kakara.
Hebu tupeleke huko.
Kwake Victor Kinuthia, ambapo wacha tuseme patient, kama basi itakuwa ngumu sana kwake kusema karakara. Wakulima wameambulia matunda, manake ukosefu wa maji unaendelea kugonga maeneo kama vile ya Maragua kule ambapo uko Victor Kinuthia. Hebu tueleze kabisa, ni ukulima wa mamboleo ambao unawafaa kwa maji kidogo ambayo wanapata, manake pia vile vile kabisa kuna ukosefu wa maji ya kunywa.
Naam, shukran. Kweli hapa ni katika kijiji cha Mareki, eneo bunge la Maragua, na kama ulivyosema kijiji hiki kimekumbwa na uhaba wa maji, na ndio maana wenyeji hapa wameamua kuanza ukulima wa kimombo tunasema ni passion fruits. Na ningependa tuko katika shamba la mkulima mmoja ambaye anasifika sana kwa ukulima huu, na ningependa akaribia hapa ndio aweze kutuelezea aina haya ya matunda. Karibia hapa, anza kwa majina yako kisha tuelezee aina ya hii matunda.
I'm Leonard Koge.
Kiswahili.
Kiswahili, okay, sasa.
Anza kwa majina.
Majina ni Mungai Goge. Mimi ni mkulima wa passion fruits na hii ni tunda mzuri kwa afya na kwa kuboresha uchumi.
Kwa nini ukaamua kuanza ukulima wa passion fruits?
Sababu niliona hakuna wenye wanalima, nikaona nikianza hii hata biashara itakuwa sawa. Even though nang'ang'ana kutafuta biashara na matunda saa imeiva na matunda iko aina hii. This is purple passion fruits kwa kimombo, na ningewashauri wenye wanatumianga hii wakikuja huku kwetu, matunda iko na tunawafanyia na bei mzuri.
Na wakati nimetembea katika hili shamba nimeona kila mtu ako na makasi na chupa, labda tuelezee ni za nini hizi?
Oh. Sasa hii ni jik na maji naichanganya kwa ratio ya 1:9, jik 1 maji 9. So ile wakati una prune hii mti hivi, ukikata usitoke kwa hii mti kama iko na ugonjwa upelekee ingine. So kila wakati nikifanyia kazi hii naitumbukiza hapa kwa hii dawa, naenda kwa ingine ili tusitoe ugonjwa hapa tupeleke kwa ingine. Hiyo ni njia ya kuhifadhi afya ya shamba sasa. Yeah.
Na labda tuelezee hapa kuna uhaba wa maji, unatoa wapi maji ya kulima?
Yenyewe hapa kuna uhaba wa maji. Ile maji tunatumia ni ya tumechimbua shimo. Maji inatoka chini, sasa tunapiga hapo mpaka kwa tank. Alafu kutoka kwa tank tunatumia, tumejipanga kidogo kidogo na pipes mpaka inafika kwa matunda. Yeah.
Labda ni changamoto gani ambazo huwa zinakukumba kama mkulima wa passion fruits?
Moja ni soko na madege. Saa zingine madege inatufamia sana. Hata kuna pati moja mwisho na huko imefamia mpaka mazao inakaa chini zaidi. Hiyo nyingine ni magonjwa ya hizi miti. Tungetaka kuuliza kama ni extension officers, wao wanakuja kutembea kwa mashamba, wanatuelezea, wanatupea ushauri vile tunaweza fanya hii kazi mzuri zaidi, sababu tunataka kufanya kazi lakini ile ujuzi ya kufanya kazi saa zingine iko chini na tunataka kujiajiri. Najua naye lazima utafute chakula kwa watoto. Yeah, that's it.
Na labda mwisho, wito wako kwa yule mkulima ama mtu mwingine angependa kuanza ukulima huu, wito wako ni upi?
Ni kuamua tu, aamue tu aingie kwa shamba, sababu kwa shamba kuna pesa. Hii matunda ukilima huwezi kosa pesa, sababu soko ni kubwa, soko ni kubwa na matunda si mingi. Kwa hivyo kama uko na matunda, pesa lazima utapata.
Asante.
Yeah.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Na najua katika hili shamba uko na wafanyikazi wengi, na ningependa tuzungumze na mfanyikazi mmoja hapa.
Thank you so much.
Anza majina yako, tuelezee umetoka wapi na ukulima hapa uko vipi?
Mimi kwa majina naitwa Frederick Wanyonyi kutoka Bungoma.
Ukulima hapo uko vipi?
Ukulima hapa, ukulima iko sawa. Mimi ndio nalinda hii matunda, mimi ndio naipea dawa, naipea na fertilizer.
Na labda wito wako kwa vijana ambao wanasema hawawezi fanya kazi ya mashamba ya kulima ni upi?
Hao pengine wajawahi fanya kazi kama hii, lakini hii kazi ukiamua iko sawa, inakulipa mzuri.
Asante, asante sana. Umeweza kusikia hali ilivyo hapa kijiji cha Mariki, eneo bunge la Maragua. Licha ya kuwa na uhaba wa maji, wenyeji wameamua kutafuta maji yao na kuanza ukulima. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru kutoka hapa Mariki Maragua, jina langu ni Victor Kinuthia.